Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows kutokea katika nchi ya Zambia. Siku ya leo kimeweza kuwasili katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, ukiwa ni mchezo wa mtoano ambapo mchezo huo utachezeka tarehe 28 ya mwezi wa 11 mwaka 2021, ambapo mchezo huo utachezeka katika dimba la Mkapa majira ya saa 10 jioni. Kwa upande mwingine, kikosi cha timu ya soka ya Simba kimeweza kufanya mazoezi siku ya leo katika dimba la Mkapa, na kwa upande wa kikosi cha Simba kwa sasa kipo kamili kamili gado, ni mchezaji mmoja tu ambaye anakosekana katika kikosi cha Simba. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina Tadeo Lwanga ambaye aliweza kupata majeraha, lakini wachezaji wengine wako fiti kwa ajili ya kumenyana na kikosi cha timu ya Red Arrows. Ndio maana mchezaji anayefahamika kwa jina Chris Kope Mutshimba Mugalu ameanza mazoezi lakini bado hajawa fiti, lakini tayari yupo sehemu ya kikosi cha Simba. Fahamu siku ya leo kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows kutokea katika nchi ya Zambia kimeweza kuwasili katika nchi ya Tanzania, na kwa upande mwingine kikosi hiko kimeweza kuwasili kikiwa na wachezaji 20. Sasa mara baada ya kuwasili, fahamike kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows ameweza kutoa tamko zito kuelekea katika mchezo dhidi ya Simba, ambapo kwa upande wao ifahamike wanaamini kwamba Simba ni klabu kubwa, ni klabu ambayo wanaamini wanakwenda kupambana na klabu ambayo ina historia kubwa na mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kocha wa klabu ya soka ya Red Arrows Chisi Mbewe anasema hivi: tunakwenda kupambana na Simba siku ya Jumapili. Tunatambua ubora wao na uzoefu wao mkubwa katika mashindano haya ya kimataifa, hivyo lazima tupambane ili tuweze kuyafikia malengo yetu ambayo ni kufuzu kwenda katika hatua ya makundi inayofuatia ya michuano hii. Ni maneno mazito kutoka kwa kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows Chisi Mbewe. Lakini kwa upande mwingine mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Larry Kamucha Chabwalia ameweza kutoa tamko zito, ameweza kusema kwamba hawatowadharau Red Arrows. Ifahamike, Larry Bwalya anasema hivi: Red Arrows si timu mbaya, ndiyo maana imefikia hatua hii na hatutadharau. Tutaingia uwanjani kupambana kutafuta ushindi tukijua tuko nyumbani. Tulikuwa na nafasi ya kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa lakini ikashindikana. Sasa tumepata tena nafasi ya kufanya hivyo kwenye kombe la shirikisho, tutahakikisha inawezekana. Kwa hiyo siku ya leo kikosi cha timu ya soka ya Red Arrows kimeweza kuwasili nchini Tanzania kikiwa na wachezaji 20, na kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu tunaona mchezo ambao unazikutanisha klabu ambazo zinafanya vizuri. Kwa upande wa Simba, wao katika ligi kuu Tanzania bara wanakamata nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 6, wameshinda michezo 4, wamesare michezo miwili. Simba Sports Club wana alama 14, huku Red Arrows wao katika ligi yao ya Zambia kule wanakamata nafasi ya 7 wakiwa wamecheza michezo 10, wameshinda michezo mitatu, wamedraw michezo mitano na kupoteza michezo miwili. Wana alama 14 huku wakifunga mabao 9 na wao kufungwa mabao 8. Ikumbukwe Red Arrows waliweza kuwatoa Petram de Agosto ya nchini Angola, ambapo mchezo wa kwanza waliweza kushinda nyumbani kwao katika kombe la shirikisho katika hatua ya raundi ya pili. Walishinda goli 1, ugenini wakaenda wakatoa sare ya 0-0. Ni timu ambayo inavyosemekana kwamba inajua kudefense sana, inajua kucheza kwa kushirikiana, ni wachezaji wanashirikiana sana, kwa mujibu wa mchezaji Taban Skala Kamuso ambaye alishawahi kuchezea katika ligi ya Tanzania, vile sasa hivi anacheza kule Zesco ya nchini Zambia. Kwa hiyo ameweza kuwapa tahadhari Simba kwamba klabu hii ya soka Red Arrows ni klabu ambayo haina wachezaji wenye majina makubwa, lakini wanacheza wakiwa organized, yani unaona kabisa wanapambana uwanjani kuhakikisha kwamba Wanatafuta matokeo. Ndio hivyo, kikosi hiko kimewasili siku ya leo na kocha Chise Mbewe ameweza kutoa tamko kwamba wataiheshimu Simba na watakwenda kucheza kutafuta matokeo, huku Larry Kamucha Chabwalia na yeye akiamini kwamba Simba ina nafasi ya kusonga mbele na watafanya makosa kama walivyofanya katika mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy. Bwana, hebu dondosha maoni yako mara baada ya kikosi hiki cha timu ya soka ya Red Arrows kutua katika ardhi ya Tanzania. Uninja kuongelea kuelekea katika mchezo huu. Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.